Tunakuwa na mgeni, na hii leo mgeni wetu ni kutoka Wizara ya Fedha ambaye ni Kamishna wa Bajeti John Cheyo. Karibu Kamishna.
Yeah, asante sana mtangazaji.
Tunazungumzia swala la bajeti hii leo. Kwa hiyo hebu tupe picha, mtu wa kawaida anaposikia bajeti ya serikali apate picha gani anaposikia bajeti ya serikali?
Ya mtangazaji, labda tu nieleze kwamba bajeti ya serikali, unaposikia bajeti ya serikali ni ile ambayo inakuwa imeidhinishwa na Bunge kila mwaka. Na bajeti ya mwaka huu ambao tunautekeleza mwaka 2015-16 ambao ulianza Julai na utaisha Juni mwakani, ina jumla ya shilingi trilioni 22.5. Na bajeti hii inaundwa na mapato. Kuna mapato ya ndani ambayo tunakusanya kodi kutoka TRA karibu trilioni 12.4, lakini pia tuna makusanyo ya maduhuli. Maduhuli haya ni zile kodi ambazo tunalipia, kwa mfano unalipia ardhi kwenye viwanja, kule maliasili, kule ni nishati, pamoja na sehemu zingine mbalimbali, ambayo hii ina jumla ya shilingi trilioni 1.6. Lakini pia tuna misaada na mikopo. Hii ni misaada na mikopo nafuu. Kuna misaada ambayo tunapata kabisa misaada, lakini pia kuna mikopo nafuu ambayo tunapata. Hii ina jumla ya trilioni kama 2.3. Lakini pia serikali inakopa mikopo ya kibiashara. Tunakopa nje, tunakopa na ndani. Na hii utaratibu wa serikali tumeshajiwekea kwamba mikopo hii lazima iende kwenye miradi ya maendeleo. Sasa ukiangalia mapato haya ambayo nimeyazungumza ndio yanatuumbia bajeti ya serikali ya mapato ya shilingi trilioni 22.5. Lakini pia labda nieleze na matumizi. Nitaeleza tu vitu ambavyo vile vinavyoumbwa kwenye bajeti ya serikali. Kwanza kuna uendeshaji wa serikali. Bajeti ambayo hii ni matumizi ya kawaida. Sasa hapa tuna jumla ya shilingi karibu 16.5 trilioni. Sasa humu utakuta kuna deni la taifa, kuna ulipaji wa mishahara, kuna uendeshaji wa ofisi. Ndio eneo hili ambalo tunaweza ukaona habari ya uendeshaji wa ofisi, habari ya watumishi wanalipwa mishahara, lakini pia na zile gharama za kulipia deni la taifa. Lakini pia tuna bajeti ya maendeleo. Kule kwenye mapato nimesema kwamba kuna sehemu tunakopa mikopo ya nje na ni mikopo ya kibiashara ambayo hii lazima iende kwenye shughuli za miradi ya maendeleo. Lakini pia kwenye mapato ya ndani humo kuna sehemu tunapeleka pia kwenye miradi ya maendeleo, na kuna ile mikopo nyingine ambayo sio ya kibiashara pia kuna sehemu tunapeleka kwenye maendeleo. Kwa hiyo kwenye matumizi sasa utaona kuna matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo. Sasa ngoja nielezee tu labda sekta chache, halafu tuone kwamba zinafea vipi kwenye bajeti ya serikali. Kwanza kuna sekta ya elimu. Sekta ya elimu kwa mwaka huu ina jumla ya shilingi trilioni 3.8, na humu tuna bodi ya mikopo kwa ajili ya wanafunzi ambayo ina jumla ya shilingi bilioni 348. Tuna sekta ya afya ambayo ina jumla ya trilioni 1.8, na humu kuna afya ya msingi kule kwenye zahanati, kule kwenye wilaya wapi, hii ina jumla ya shilingi bilioni 566. Pia tuna maji. Kwenye maji tuna jumla ya shilingi bilioni 573, na humu kuna maji vijijini karibu shilingi bilioni 137. Tuna kilimo, kilimo ni trilioni 1, na hapa tuna pembejeo karibu shilingi bilioni 96, lakini pia tuna ile wakala ambao wananunua kwa ajili ya chakula cha kuweka kwa ajili ya akiba kwa ajili ya njaa, kuna shilingi bilioni 53. Lakini ya tano tuna sekta ya usafirishaji. Kwenye usafirishaji tunazungumzia kuhusu barabara, tunazungumzia kuhusu reli, madaraja, viwanja vya ndege pamoja na vivuko. Hapa tuna jumla ya shilingi trilioni 2.4, na humu kuna mfuko wa barabara kwa ajili ya matengenezo ya barabara na una jumla ya shilingi bilioni 811.
Kwenye viwanda tuna jumla ya shilingi bilioni 22.3, na kwenye viwanda hapa mojawapo ya vitu ambavyo tunashughulika navyo kwa mwaka huu ni kule Liganga kwenye mgodi wa chuma kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Kwenye nishati na madini, kwenye hii sekta tuna jumla ya shilingi karibu bilioni 916.7, na humu mojawapo ya vitu ambavyo vimo kuna umeme vijijini bilioni 378. Lakini pia tunakuongeza ajira kama unavyofahamu. Tumepanga mwaka huu kwenye sekta ya umma kwamba ajira zitakazozalishwa ni za watu 71,408 ambayo inatugharimu karibu bilioni 233. Lakini labda la mwisho kabisa nizungumze habari la utawala bora. Kwenye utawala bora pia tunapo utawala bora wa demokrasia. Hapa tuna jumla ya shilingi bilioni 393 na ikijumlisha mfuko wa mahakama karibu shilingi bilioni 150. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ya sekta chache ambazo zimeumbwa kwenye bajeti ya serikali kwa mwaka huu ambao ninausema mwaka 2015 16, na leo tunaingia sasa mwezi, leo tunaingia karibu nusu mwaka sasa tunaanza.
Bila shaka ni mambo mengi yaliyoko katika bajeti hii. Nini lazima mtakuwa na kipaumbele, maeneo gani ya kipaumbele katika bajeti hii?
Tuna vipaumbele vipo. Kwa mfano kwenye miradi ya maendeleo tuna ile miradi ambayo itatusaidia kwa ajili ya kuongeza kukuza uchumi. Kwa mfano habari ya umeme. Ndio maana utaona kwa mfano habari ya ujenzi wa bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka hapa Dar es Salaam ambalo linakamilika sasa. Kwa hiyo sasa mojawapo ya vipaumbele ni hivi. Lakini pia kuna ile habari ya watu kupewa elimu, habari ya miundombinu ya elimu. Wanafunzi, tunapozungumza habari ya wanafunzi anaposoma zaidi ya mwaka mmoja, hii tunaita pia ni kipaumbele kwa ajili ya watu wapate knowledge, wapate skills za kuweza kuliendeleza taifa hili. Lakini kwenye miradi nimesema miradi ya umeme, lakini tuna miradi pia ya maji, tuna miradi ya miundombinu mbalimbali kwenye mabarabara, lakini pia tuna reli, tuna viwanja vya ndege. Vyote hivi viko kwenye vipaumbele vya serikali ambavyo tunajaribu kuangalia namna ya kuvisukuma zaidi kusudi taifa letu liweze kuendelea.
Asante sana Kamishna. Na kwa haraka haraka mwisho kabisa, watu wanaposema bajeti ni tegemezi wana maana gani? Bajeti ya serikali ni tegemezi?
Kwa mfano ukiangalia mwaka huu utegemezi ambao upo ni karibu asilimia 10.2.
Kwa umepungua.
Kwa hiyo umepungua, umeshuka. Na tunavyoendelea hivi manake kwamba utegemezi mwishowe utaisha. Kama leo tuko kwenye asilimia 10, mwaka jana tulikuwa kwenye asilimia 22, na ukirudi nyuma ilikuwa inaendelea, utegemezi ulikuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kupunguza utegemezi, lakini mwishoni tutajitegemea, tutakuwa tuna utegemezi, na inawezekana labda sisi sasa tukawa tunategemewa na nchi nyingine ambazo hazijiwezi.
Asante sana. Neno lako la mwisho, labda Watanzania wanaokutizama sasa hivi wategemee nini katika bajeti ya serikali ya mwaka huu?
Bajeti ya serikali ya mwaka huu, kwa mfano tunavyoendelea sasa hivi, kwanza ukusanyaji wa mapato unaendelea vizuri, na mpaka tunamaliza mwezi wa 11 ukusanyaji wa mapato ulikuwa asilimia 98, na hasa ukiangalia mapato haya ya ndani ambayo ndio ya kwetu sisi wenyewe, lakini pia na kwenye mikopo hii ya ndani tunaenda vizuri, na kwa maana hiyo kama ukusanyaji wa mapato ya ndani unaenda vizuri, kwa tunaamini kabisa kwamba malengo ambayo tumeyalenga kuyafikia tutaweza kuyafikia.
Naam, nikushukuru sana Kamishna John Cheyo kutoka Wizara ya Fedha.